Amani National Congress kimezamia kaunti ya Kilifi kujipigia debe eneo ambalo kwa miaka mingi limekuwa ngome ya chama cha ODM. Wakiongozwa na seneta wa Kakamega Cleophas Malala, wafuasi wa chama hicho walikutana mjini Kilifi kuzindua kampeni ya uuzaji sera za chama hicho. Na katika mkutano huo walimpigia debe kinara wao Musalia Mudavadi kama mmoja wa wale ambao watawania urais mwaka 2022.
Kila chama kiko na presidential candidate wake. Kwanza ni tumesema vyama viwe na presidential candidates na vihakikishe kwamba viko na structures zao. Sisi katika One Kenya Alliance mumeona katika chama cha Wiper ni Mheshimiwa Kalonzo Musyoka ambaye anashikilia kule. Katika chama cha ANC tumepitisha kwamba flag bearer wetu wa ANC ni Musalia Mudavadi, kule kwa KANU ni Gideon Moi na kule kwa Ford Kenya ni Moses Masika Wetangula. Na tunasema tu haibaki hapo peke yake. Tumesema kwamba bado tunatafuta marafiki. Hata hapa Pwani bado tunaongea na Gavana Kingi, umeona tumekuwa na naibu wa gavana wa hapa. Hiyo ni ishara tu kwamba bado tunazidi kuongea na marafiki. One Kenya Alliance haijatosha tu kuwa na wale vigogo wanne peke yake. Tunapanua kabisa tuwe na marafiki kutoka Kenya nzima kabisa.
Usipojipanga unafanya nini? Kwa hivyo tunaanzia kujipanga kuanzia mashinani, MCA tujipange, wabunge tujipange, senator tujipange, women rep tujipange, governor hapa hapa Kilifi, na kule juu tunajua tunajipanga na rais, na rais wetu ni nani? Ni Musalia Mudavadi.